Kwenye mahojiano ya hivi karibuni na Furaha FM, Chid Benz alitoa ushauri huu hapa kwa Lady Jaydee.
Yeah.
Like Jaydee, huu ujumbe namtumia pia, afikirie sana hii swala. Chidi ni master of music, anajua aende gospel atapiga tena Lady Jaydee tena.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Commando.
Yeah. 2 years. 2 years afoon. Anyway, rudi Bongo Flava.
Yeah.
Wale kina Bamboo, si nani, Nyashinski, wote wanafanya hizo kwa sababu pia they see that way you could get money so they can go to the gospel, get your money. Waimbia watu. Sio kama uamini kuhusu Mungu, waoneshe watu naamini kuhusu Mungu na naweza nikakua kabisa nikaimba kuhusu Mungu. Then ukiona unataka tena mambo ya Bongo Flava, rudi.
Mm.
Simple way.
Katika kile ambacho baadhi ya mashabiki wanahisi kwamba Lady Jaydee amemjibu Chid Benz, japokuwa pengine anaweza akawa amemaanisha vitu vingine, ni huu hapa ujumbe ambao aliuweka hiyo jana Lady Jaydee kupitia Twitter akisema, nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord, I thank you, na kuweka emoji ya kushukuru. Miongoni mwa watu ambao wanahisi hivyo ni pamoja na huyu hapa ambaye anasema, ni kama unahisi Chid Benz kakosea kukushauri uimbe gospel, kwamba unaona kama hajui anachokizungumza au so selfish. Jaydee akamjibu, kama me selfish we stupid. Chini hapa anasema, unaonekana kama unataka kupinga alichosema Chid Benz. Kila mtu na mitihani yake, kama wewe hivyo hauna mtoto na yeye kapewa ule, ila haina maana hawezi kukushauri. Hata kule pia ambapo hii tweet imewekwa, wengi wanahisi kwamba Lady Jaydee kamjibu Chid Benz. Nataka nikuulize, ushauri wa Chidi kama ndivyo ambavyo Jaydee kajibu, ulikuwa una kasoro yoyote kumshauri Jaydee apige gospel kwa miaka miwili halafu aendelee kufanya vitu vingine? Niambie katika sehemu ya comment.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.